Changamoto ya maradhi inokithiri katika jamii. Mimi kwa sababu 90% nazungumzia HIV na wadau wengi ninaokutana nao ni watu ambao wamepata changamoto nyingi za HIV. Unakuta mahusiano yao au ushirika baina ya mmoja na mwingine unakuwa haupo, na kila mmoja anapambana kivyake kutafuta ni namna gani anakaa imara ili afikie katika lengo. Nilikuwa najiuliza na namuuliza tatizo ni nini na kipi kifanyike ili kunusuru changamoto ambayo inazidi kukua kwa kasi kubwa. Idadi ambayo inatangazwa na wakubwa ni milioni 1 takriban na 600,000. Si hesabu ndogo ukinukuu vyombo vya habari vikinukuu taarifa sahihi na ukinukuu kiwango cha mwaka, takwimu ya mwaka watu wanavyozidi kupata maambukizi mapya au wanaoambukizwa kwa lugha nyingine, maana yake kasi ile hata ukisema inapungua, lakini kwa idadi ile ambayo wewe unasema inapungua bado ni idadi kubwa zaidi. Na nimesema na niseme tena, mtu wangu wa karibu anaongoza kampuni fulani, singeitaja jina, wafanyakazi wake baadhi 200 kaniletea faili zao kuwa hawa tayari wana maambukizi. Na ukitizama ni mtu ana familia na ni mtu ana mtu mwingine nje, kwa unajikuta kama ni 200, basi ukijumlisha inakuwa kubwa zaidi na idadi inaendelea kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ni vizuri sana tukatafakari kwa kina namna gani tunadhibiti hisia zetu, namna gani tunajizuia, namna gani tunawaondoa wenzetu waliopata bahati mbaya kuingia katika shimo ambalo linaweza kuleta kupunguza nguvu kazi ya taifa, lakini nguvu kazi ya familia, kwa sababu huenda wewe unahitajika au ni msaada muhimu kwenye familia husika. Wewe utavyokuwa nguvu yako sio nzuri, maana yake nguvu ya familia yako umezidi kuipotezea dira katika safari yao ya maisha. Kwa ni vizuri sana umakini ukawa madhubuti ili tukafikia katika lengo. Na nitatoa mfano wa rafiki yangu mmoja Muiraki, hata leo kanipigia na kapewa wiki moja na mwenza wake, anamwambia kama hujapima na tukapata jawabu mimi nachukua utaratibu mwingine. Sasa ile pressure yote rafiki yangu huyo ananipigia simu mimi na kuniambia, Msigwa, tunafanyaje? Lakini ukitizama kipimo chake hakionyeshi kama mtu huyu ni positive. Nini cha kufanya? Nimemwambia baada ya siku 3 nitamuelekeza kitu gani cha kufanya ili kuondoa utata huo, ili aweze akajichegame kwa rafiki yake ili safari ya maisha iende pamoja. Unajua, kiongozi mmoja wa dini alisema kama una mwanaume madhubuti muombe.